وابعث مقام محمود الذي وعدته برحمتك يا أرحم الراحمين.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alqail fi muhkam kitabihi alaziz alhakim, yawma ya'ti la takallamu nafsun illa biidhnihi faminhum shaqiyun wa sa'id. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi salatan yukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa yukrimuna binuri alfahmi wa yudihu lana ma ashkala hatta yufahama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, faya ayyuhal mu'minuna alkiram wa ya hurras alaqida, qabla kulli shay'in usikum wa nafsi almudhnibata bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, fa'alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ayuha nnas, tadabbaru ma yaqulu maulakumul karim fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim. Aqulu ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibatahu, fa in kana khairan famdhi wa in kana sharran fantahi. Ndugu zangu Waislamu, enyi waumini, awali ya yote nachukua nafasi hii kumshukuru na kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye anatuneemesha kila uchao kwa kila aina ya neema, na ni nyingi tu ambazo hatuwezi kuzidhibiti nafasi yake, thamani yake na hata wingi wake. Mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, hata mkiihesabu neema moja tu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio nyingi, moja tu, kamwe hamtofikia kujua idadi na thamani yake. Kwetu sisi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ujumla kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini pia nachukua nafasi hii kumswalia na kumtakia rehma na wingi wa baraka kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho kabisa bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bwana ambaye pamoja na wingi wa misukosuko, vikwazo, kila aina ya changamoto, lakini kamwe hakusita wala hakurudi nyuma katika kuhakikisha ujumbe aliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utufikie sisi. Alifanya hivyo kwa namna ambayo hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsifu, wama sahibukum bidhanin wama huwa ala alghaibi bidhanin, anamsifu hivyo, wama huwa ala alghaibi bidhanin. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kufikisha ujumbe, Mungu anasema hakuwa mbinafsi, hakuwa mchoyo. Kila alichotumwa kitufikie alihakikisha kikatufikia, pamoja na tabu na changamoto mbalimbali. Allahumma salli wa sallim alayhi biqadri hubbika fi wazidna ya maulana hubban fi bijahi indaka farij anna ma nahnu fi ilahi la nas'aluka radda alqada'i bal nas'aluka al-lutfa fi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Ndugu zangu watukufu, pia nachukua nafasi hii adhimu kukuhusieni pamoja na kujihusia mimi binafsi kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tunasema siku zote huu ni wasia bora. Hakuna wasia unaoshinda wasia wa kuhusiana juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Na kuhusieni sana, na pia najihusia mimi tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hakuna chochote kitakachotusaidia wala kutunufaisha, si katika maisha haya ya awali ya ulimwengu yenye kutoweka na kwisha, wala maisha ambayo kwamba tunaelekea ya kudumu milele ya akhera, isipokuwa ni nguvu ya takwa zetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi ni miongoni mwa waja wake wanaomcha. Ndugu zanguni, tumekutana katika Ijumaa nyingine, na alhamdulillah ni Ijumaa ya katikati katika mwezi wa Shaabani mtukufu. Kutoka hapa kuelekea katika mwezi wa Ramadhani zimebaki siku chache sana, ni siku 15 kwa 14. Mwenyezi Mungu atufikishe katika Ramadhani. Nichukue nafasi hii kuzungumza mambo mawili mafupi mafupi sana, ili tupate kutekeleza ibada ya swala ya Ijumaa. Kwanza niseme jambo ambalo ninaliita au nalipa kichwa cha habari, ili tufanikiwe. Hicho ni kichwa cha habari. Ili tufanikiwe ni lazima tutafute wakati muwafaka, lakini pia ni lazima tupate sehemu husika. Ni vitu viwili. Dunia hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa mzunguko wake pamoja na siku chungu mzima, lakini ni vitu viwili, vitu vikubwa. Muda ambao huo unakusanya umri wetu kwa ujumla wake, huo ni muda, lakini na sehemu ambayo inakusanya maeneo mbalimbali na pia watu na vitu mbalimbali. Watu wa lugha wanaviita vitu hivi viwili dharfu. Kuna dharfu zamani na dharfu makani. Kwa watu wanaosoma lugha ya Kiarabu, ipo topic kule inayohusiana na muda, lakini pia ipo topic inayohusiana na usehemu. Ili sisi tufanikiwe kwa namna ya mchungo wa Mwenyezi Mungu kutuleta hapa ulimwenguni, ni lazima tutumie muda wetu vizuri, lakini pia ni lazima tutafute maeneo husika ya kuutumia muda wetu vizuri. Inawezekana ikawa bado hujaelewa nini ninachotaka kukusudia, na hili ni tatizo letu la mafahimu. Kila mmoja ana ufahamu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa. Nikutafutie mfano mzuri wa hiki ninachotaka kusema, na mfano huo usiishie katika hicho nitakachokitaja au maeneo nitakayoyataja. Na kuomba ndugu yangu, kwa sababu una akili, una ubongo wenye nguvu, na huenda wewe ni hodari zaidi wa kuchanganua na kuchambua mambo kuliko mimi ninayekufikishia, na kuomba utumie mfano huo vizuri katika maisha yako kuanzia sasa na kuendelea. Topic yetu, ili tufanikiwe ni lazima tutafute muda muwafaka na sehemu husika. Ukikosea kimoja katika hivyo viwili, basi umeingia katika kufeli kukubwa. Mwenyezi Mungu atukinge na hayo. Inawezekana itakuwa umeipoteza dunia yako na kadhalika, iwe ni sababu ya kuikosa akhera yako. Lakini ukifanikiwa itakuwa ni sababu ya kuipata dunia, nayo iwe ni sababu ya kuipata akhera. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni katika wenye mafanikio duniani na akhera. Chukua mfano huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mengi aliyotutaka tuyafanye katika maisha yetu, kuna ibada ya hija kwa mfano. Huo ni mfano. Ibada ya hija inahitaji vitu viwili, navyo ni hivi nilivyovitaja.
Hija lazima ipate muda muwafaka wa hija, lakini lazima hija ipate eneo husika la kufanywa hiyo hija. Alhajju ashhurun ma'lumat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, alhajju ashhurun ma'lumat. Hija sio wakati wowote tu. Hija ni ibada iliyowekewa miezi maalumu. Alhajju ashhurun ma'lumat. Ukirudi katika vitabu ya fiqh, ukiwauliza muda wa hija kwa mujibu wa aya hii ni upi, watakwambia ni mfungo mosi, mfungo pili na siku 10 na kitu za mfungo tatu. Kitoka hapo hija imeisha, umeikosa. Lakini ukiwauliza watu wa hija, hija inafanyiwa wapi? Magomeni, Tandale, kwenu Kisiju? La, watakwambia hakuna hija ikazingatiwa kuwa ni hija, lazima ufunge safari uende Maka. Inna awwala baitin wudhi'a linnas lalladhi bibakkata almubaraka. Mungu anasema hakika nyumba kongwe ya mwanzo iliyowekwa kwa ibada hii bibaka ni ile inayopatikana Maka. Kwa hiyo Shaabani hii tuliokuwa nayo, hata kama utakuwa uko Maka sehemu husika ya hija, ukafanya yale yale yanayotakiwa ayafanye mtu wa hija, haitoitwa hija kwa sababu umeukosa muda muwafaka wa hija. Lakini hiyo miezi maalumu ya hija ukafanya kile kile kinachofanywa na hujaji na ukajitengenezea Alkaaba yako huko Buguruni ukahiji, unaambiwa hiyo sio hija kwa sababu unaifanyia Buguruni. Ili ufanikiwe, ndugu yangu unaonisikiliza, ni lazima katika maisha yako kuanzia hapa leo na kukumbusha, utafute wakati husika na sehemu yenyewe ya kufanyia mambo. Qur'ani yote imejaa hayo. Tunachokosea sisi binadamu ni kuyasahau haya, na ikawa tunaishi sawasawa na viumbe ambao hatuna kitabu wala muongozo. Nakupa mfano mwingine, usiishie hapo. Ili upate mtoto lazima uingize mbegu zako za uzazi katika tumbo la mwanamke, lazima. Lakini ili upate mtoto lazima ufike wakati au baada ya kuoa. Akitoka mtoto huyo atakuwa mtoto almu'tabar, mwenye kuzingatiwa. Lakini ukiyafanya hayo hayo kwa kukosea muda na mtu ambaye haitwi mke na akaja mtoto, Waislamu wanakwambia huyo sio wako, hata kama kafanana na wewe na ukamwita fulani bini wewe na ukamkabidhi jina la babu yako. Uislamu unakunyima mtoto huyu, na anaitwa mtoto wa haramu, mtoto wa nje ya ndoa, mtoto wa zina. Mwenyezi Mungu atukinge na hayo. Kwa nini mtoto sio wako? Kwa sababu manistaajala amran qabla awanihi udhiba bihirmanihi, mwenye kuliharakisha jambo kabla ya wakati wake adhabu yake ni kunyimwa. Kwa hiyo unanyimwa mtoto wako mwenyewe, umefanya yale yale yanayofanywa na mume na mke kwa kufunga milango na mipango yote, lakini akatoka mtoto umefanana sana, upande mmoja wako, upande mmoja wa mama yake, lakini kwa sababu ulikosea muda na ukakosewa sehemu husika ya mtu anayeitwa mke, huyu mtoto sio wako. Ili ufanikiwe, ni lazima katika maisha yako utizame muda muwafaka na uipate sehemu husika. Leo tuishie hapo katika kuelezea masala ya sehemu husika. Inshallah tukipata wakati na Mungu akitupa umri mrefu na akatuwafikisha kusimama tena mbele yenu, tunaweza tukaelezea sana habari za wakati za sehemu. Lakini leo ili nimalize hutuba hii ya kwanza, tuzungumzie masala ya huu muda. Ndugu yangu, kwa mfano jana usiku wa kuamkia leo ulikuwa ni usiku bora sana katika nyusiku za mwaka, unaitwa Lailatul Mubarak.
Lailatul, usiku uliobarikiwa, usiku uliobarikiwa, usiku wenye baraka ni huu ambao tumeupita jana, leo tumeamka Ijumaa, ushapita, haurudi tena usiku ule mpaka mwakani, na atakayeupata ni yule ambaye kwamba atajaliwa kuwemo huko mwakani. Mwenyezi Mungu atujalie tuupate tena mwakani. Leo mchana huu unaitwa Ijumaa, unaitwa siku hii, masaa 12 haya ni tofauti kabisa na masaa 12 ya jana, ya juzi na ya kesho na kesho kutwa na mtondogo. Ijumaa hii ya leo. Nini naleta mifano hii? Ukiukosa usiku wa jana kufanya mambo fulani, na kwa mfano ukaukosa mchana huu wa leo kufanya haya tunayofanya na mengineyo, itakuwa wewe hujaishi na falsafa na hii ninayoizungumzia, ni kwamba hujui kutumia wakati muwafaka, hujui. Mwenyezi Mungu atujalie katika haya tupate kujua kutumia wakati muwafaka. Nitakupa mfano mwingine. Siku ina masaa 10, masaa 24, lakini wallahi asikuongopee mtu, haya masaa 24 yote hayana nafasi moja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hiyo pia hayana nafasi moja kwako wewe. Kweli saa ni dakika zile zile 60, na siku moja ina dakika 1440, lakini sio kila dakika sawa sawa na dakika nyingine. Kuna dakika hizo zinaitwa nafahati, dakika mufadhala, kwamba utajaliwa kuzipata hizo dakika kwa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi wewe unakuwa una nafasi nyingine kabisa ukilinganisha na yule ambaye hajajaliwa kuzitumia dakika hizo. Nitakupa mfano. Hizi swala ziko tano ambazo tunatakiwa tuziswali kila siku. Bahati mbaya zinatugaragaza, mtihani mkubwa sisi kuswali, mtihani mkubwa sana. Hapa naliona kundi kubwa ambalo halijaswali swala ya alfajiri, naliona, lakini saizi ninao. Lakini pia naliona kundi ambalo likitoka hapa halitorudi alasiri, atakuwa sijui mpirani, sijui atakuwepo. Yani ili mradi tunagaragazika na zawadi alizotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni wenye kutekeleza ibada ya swala tano. Nikupe mfano. Swala hizi ziko tano. Kuna alfajiri, ina dhuhuri ambayo siku ya Ijumaa inageuka inakuwa Ijumaa kama hii. Kisha kuna alasiri, kuna magharibi na kuna isha. Hizi swala kila moja inamshinda mwenziwe kwa nafasi. Watu wanaobahatika kuswali swala ya alfajiri, sheria inawaita wale ni awabuna au awabina, unavyotaka wewe. Yani mtu aliyobahatika kuswali swala ya alfajiri tena jamaa, huyu ni tofauti na mtu ambaye hajaswali swala ya alfajiri kutokana na nafasi yake. Kadhalika swala ya dhuhuri. Tizama, tuseme kwa ujumla, muda umekwisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi, hafidhu ila salawati wa salati alwusta. Maana yake kwa Kiswahili aya hii, dumuni katika kuswali na hasa swala ya katikati. Unaijua swala ya katikati? Wasalatul wusta. Wanachuoni wengi wamekubaliana ni swala ya alasiri. Swala ya alasiri ile inaitwa swalatul wusta. Mungu anasema swalini jamani, swalini, oho, swalini, hasa hasa swala ya alasiri. Swala ya alasiri na swala ya alfajiri zina kazi moja, ni swala ambazo malaika ndio wanapokezana shifti kupokea na kutuchunga na kututizama matendo yetu. Wanabadilishana wakati wa alasiri na wakati wa swala alfajiri. Wakirudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anawauliza mliwaachaje wale watu wa Kichangani? Wanawaambia Mwenyezi Mungu, wala usio na shaka, tumewaacha wanaswali swala ya alasiri na swala ya alfajiri. Kwa maana hiyo, neno langu kwa ufupi kwa dakika hizi, ili tufanikiwe hata katika biashara zetu, hata katika siasa zetu, hata katika kujenga kwetu na maendeleo yetu, hata katika mambo yetu yote, Uislamu unazingatia vitu viwili. Hicho unachotaka kukifanya, hakikisha unakifanya katika wakati wake hasa unaotakiwa ukifanye kitu hicho na sehemu yake. Mfano, umeniona hapa mimi nilipokaa hapa, kuna kazi hapa, Niliposimama. Sasa kazi hii ukanikuta naifanya sokoni, nimekosea. Lakini hapa pia ukaja na gita, umekosea. Mwenyezi Mungu atubariki, tuwe watu tunaomfahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia katika yale aliyotupokeza kutoka kwenye Qur'ani. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Udu Allah. Alhamdulillah wa usalli wa usallimu ala habibihi sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subulallah. Amma ba'd, fa ya ayuha nnas wa ya ayuha almu'minuna alkiram, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, fa alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ili nimalizie hayo nipate kusema pointi ya pili fupi. Ukiisoma Qur'ani, ukiwa wewe ni mwepesi wa kusoma Qur'ani, lakini sio kuisoma tu, pamoja na kuizingatia kwa kuchunguza siri zilizomo mle ili upate kuzitumia zikusaidie katika maisha yako, utakuta neno saada, saada kwa maana ya wema au mafanikio au furaha au kufuzu, limetajwa katika Qur'ani sehemu mbili tu, neno saada. Nayo ni katika sura Hudi aya 105, kisha likarudiwa kwa mtindo mwingine wa tasurifi katika aya 108. Aya 105 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi: yauma ya'ti la takallamu nafsun illa biidhnihi faminhum shaqiyun wa sa'idun. Piga mstari, faminhum shaqiyun wa sa'idun. Hiyo aya 105. Aya 108 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema maneno haya kwa mtindo mwingine, wa amma alladhina su'idu fafil jannati khalidina fiha ma damatis samawati wal ard ataan ghayra majdud. Qur'ani tamu sana, hasa ukiwa unaikusudia na ukautaka utamu. Aya 105 Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yauma yaati, kiufupi kikija kiyama. Mabwana, kiyama kipo na kinakuja. Tusijishaue tukakaa tukawa tunaona ndio maisha ndio haya haya. One day yes, tutasimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku yenye majina mingi sana, jina kubwa Al-Qiyama. Sasa anasema yauma yati, siku kikija hicho kiyama, miongoni mwa matukio ya siku ya kiyama, la takallamu nafsun illa biidhni, hatosema yoyote ila kwa idhni na ruhusa na kuambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sema. Subhanallah. Sisi tunapenda kusema sema. Tizama tunavyokaa katika maskani zetu na wapi, wakati wote unajikuta wewe una hamu tu ya kusema, lakini kwa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, hata kama unapenda kusema tena, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia una vocabularies, yani una misamiati ambiguous kama wanavyosema wasomi wakubwa huko terminology, utoweza kuitamka hata moja illa biidhni, isipokuwa Mungu anakwambia sema. Hatosema mtu siku hiyo. Hata ulimuona msemaji sana akishika mikrofoni kama hivi anaropoka tu, pia hatosema. Sehemu nyingine anasema al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun.
Sema siku ya Kiyama, nakhtimu ala afwahihim, tunaifunga midomo yao. Cha ajabu, watukallimuna aidihim, mikono yao ndio itasema. Si kituko hicho? Mtu mdomo hausemi, mkono ndo unasema. Kituko kikubwa. Jiandae, mimi na wewe tujiandae na siku hiyo. Shekhe, mkono unasemaje? Huu unasema nini? Unasema nilikuiba, nilibonyeza, nikatia dole, mkono unasema. Alyawma nakhtimu ala afwahihim watukallimuna aidihim, lakini watashhadu arjuluhum, na miguu itashuhudia. Tulikwenda sokoni, tukaenda msikitini, tulikwenda gesti, tulipanda mlima. Kila ukizamazisha kimoyomoyo, we usiseme, mdomo hauwezi kusema, mkono na mguu unasema antakana alladhi antaka kulla shay'in. Shika adabu yako. Leo ametutamkisha yule ambaye kwamba amekitamkisha kila kitu. Mwenyezi Mungu atukige na vitisho vya siku hii. Turudi kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa nyoyo zetu ni zenye kusalimika. Turudi kule katika aya yetu, aya 105 Suratu Hud. Anasema siku hiyo hamna mtu atakayesema illa biidhni. Akasema faminhum, siku hiyo makundi ni mawili tu. Wewe unayajua makundi mawili huko? Haraka haraka ukiwa mtu wa siasa utajua CCM na Chadema. Sio. Ni makundi mawili tu. Ukiwa mtu haraka haraka wa mpira utasema Simba na Yanga. Sio. Makundi mawili tu. Faminhum shaqiyun wa sa'idun. Siku hiyo kuna mwema, kuna muovu na mwema. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni katika watu wema. Kiyama hakuna kundi la tatu. Chagua kabisa hapa wakati unanisikia mimi ninayosema. Kiyama makundi ni mangapi? Mawili tu, wabaya na wema. Mungu atujalie sisi katika kundi la wema. Maudhui yangu ni kwamba tafuta wakati muwafaka sehemu husika. Umeona lilipotajwa neno saidi hapa, wema, limetajwa katika zama, katika eneo, no, katika zama, kwamba ili wema uthibitike kuna siku maalumu, nayo ni nini? Yauma, ile siku ya Kiyama ndio wema wa mtu utathibitika. Lakini limetajwa tena neno wema katika wakati. Fa amma alladhina suidu, hiyo saidi. Ama wale ambao ni wema wenye furaha, hawa kwao wapi? Sasa inatoja sehemu yao, fafil jannati, peponi, khalidina fiha, hawatoki humo, madamati samawati wal ard, muda wa kudumu mbingu na ardhi. Anasema ataan ghaira majdhudhin, hayo ni malipo yasiyofika ukomo. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Wema umetajwa katika Qur'ani mara mbili. Sehemu ya kwanza ni kuhusiana na muda wa wema, Kiyama. Sehemu ya pili ni wakati ni sehemu ya watakaokaa watu wema peponi. Narudia nimalize pointi hiyo. Neno said au saada limetajwa katika Qur'ani mara ngapi? Mara mbili. Mara ya kwanza umetajwa muda utakaothibitika wema wa mtu, nao ni muda gani? Siku ya Kiyama. Na sehemu ya pili umetajwa wema, lakini katika maudhui gani? Katika sehemu utakaowapata watu wema watakaokaa ni peponi. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Tuutumie vizuri muda wetu, lakini pia tuchague sehemu husika, na mada ni ndefu sana, tukipata nafasi tutakuja kuieleza. Pointi ya pili niimalize, ambayo itajazia maneno hayo. Ndugu zanguni, Mungu akitujalia siku chache kuanzia sasa tutakuwa ndani ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu atufikishe katika mwezi wa Ramadhani. Nianze kukwambia mapema, tunakuwa na makosa na bahati mbaya kubwa ya uelewa. Tunaipokea Ramadhani kwa miili yetu, ni makosa. Sasa tubadilikeni, tuipokee Ramadhani kwa ruhu na nafsi zetu. Binadamu una vitu viwili, roho kwanza, pili kiwiliwili. Roho kiwiliwili, au nafsi na mwili wako. Sisi wengi hivi sasa hivi Kila unayemuona anaitaka Ramadhani au anaiogopa Ramadhani, mtizame, utaona katanguliza nini katika haya mawili. Nimepita Kariakoo jana, nimekuta kundi la kina mama wanaonunua pilipili mtama, bilinganya, mikeka, sufuria, glasi, na wengine ndani ya majumba washaanza kuambiwa, bwana Ramadhani inakuja, mimi sina glasi, sina mkeka. Ukiyatizama haya yote sio maandalizi sahihi ya Ramadhani. Ramadhani haiandaliwi kwa kununua mkeka mpya bwana. Ramadhani haiandaliwi kwa kununua pilipili mtama nyingi na uji. Ramadhani haiandaliwi hivyo hata kidogo. Haya ni makosa kabisa kabisa. Hivi sasa hivi bajeti zinapanda katika majumba kwa sababu eti Ramadhani inafanya inakuja. Inna lillahi. Ramadhani ikija ndo bajeti ishuke, kwa sababu matumizi ndani ya Ramadhani nothing, hakuna. Lakini kwa sababu tuna makosa makubwa, tunatanguliza sana miili yetu kula kula hivi, chapati chapati, uji uji, tambi, ndizi za mkono wa tembo, ndio Ramadhani. Sio Ramadhani ipokee kama unavyozipokea ibada zingine kwa roho yako na nafsi yako. Utaiona kwako Ramadhani ni kitu cha msingi sana. Ramadhani ina faida kubwa sana. Mwenyezi Mungu atujalie uelewa huu ili tuambizane. Nyie mliokuwepo hapa mnanisikiliza wote ni wakina baba. Nendeni mkirudi nyumbani leo mwambie, jamani, Ramadhani tuipokee kwa roho au kwa nafsi zetu, sio kwa miili yetu. Na ukiwa una desturi hii ya kuipokea Ramadhani kwa nafsi, wallahi hata kama utakuwa una vidonda vya tumbo utaweza kufunga. Lakini kama unaipokea Ramadhani kwa mwili, utaisahau nafsi yako, utaukumbuka mwili. Hivi kidonda cha tumbo kinakaa kwenye roho au kwenye mwili? Kwenye mwili wako. Utaikwepa na kuitafutia sababu chungu mzima. Daktari kanambia mimi nina vidonda vya tumbo, mimi nina sukari. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema sumu tasihu, fungeni mutengeneze miili yenu. Tasihu maana mpate afya. Kupata afya ni kutengeneza mwili. Sumu tasihu, fungeni mpate kutengeneza miili yenu. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao, tuipokee Ramadhani kwa roho zetu ili tupate kuitengeneza miili yetu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahi indaka farij anna ma nahnu fihi ilahi la nas'aluka radal qada'i bal nas'aluka lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Warda Allahumma an jami'i sahabati rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam minhum sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar ibn al-Khattab wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka ghafurun jawadun karimun raufur rahim. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid dini wa barakatan fil umri wa sihhatan fil jismi wa sa'atan fil rizqi wa taubatan qabla al mauti wa shahadatan 'inda al mauti wa maghfiratan ba'da al mauti wa afwan 'inda al hisabi wa amanan min al 'adhabi wa nasiban min al janna warzuqna an-nadhara ila wajhika al karim bi rahmatika arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wa aqimus.